Mzee Hamad Sin ampiga marufuku binti yake Kesari kushiriki michezo yoyote inayohusu meleka au kutazama mazoezi yoyote yale yanayohusu mchezo wa meleka, na badala yake kufanya vitu ambavyo wanafanya wasichana. Upande wa pili wa Zuarani ambaye ni mdogo wake na Ahmad Sini aapa kuhakikisha kwamba anaitokomeza familia ya Mr. Ahmad Sini, huku akianza na Yagati kuhakikisha kwamba anamtengenezea ukilema ambao utamfanya asishiriki kabisa mchezo wa meleka. Lakini upande wa Yagati mazoezi yameanza upya kuhakikisha kwamba hampi nafasi adui yake katika mchezo unaofuata. Sahihi ni Kulfi Online TV, kituo chako bora kinachokuletea matangazo ya tamthilia mbalimbali kila siku. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita ndipo tunapoanzia leo. Tuanzie nyumbani kwa mzee Hamad akiwa na binti yake Kesari ambaye ana uchu mkubwa wa kushiriki katika mchezo wa meleka, lakini baba yake anaona sio vema msichana mdogo kama huyu kushiriki katika michezo kama hii. Lakini pia hata kwa utamaduni mchezo wa meleka ni kwa ajili ya wanaume. Basi mzee Hamad anamwambia Kesari kwamba kuanzia leo ni marufuku kuangalia mazoezi yanayohusu meleka au kusogelea uwanja wa meleka, kwani wewe hapo ulipo hivi sasa unatakiwa ufanye vitu ambavyo wanafanya wasichana wenzako na wala sio meleka. Na kumtaka pia kubadilisha mavazi yake, Kesari avae mavazi ya kisichana ili kuwa katika muonekano wa msichana. Lakini kwa upande wa Kesari inakuwa ni tofauti, kwani ndoto yake kubwa ni kuhakikisha kwamba anakamilisha yale maono ya baba yake kwamba anapata mtu atakayemrithi kiti chake. Sasa kwa upande wa pili tunamwona Yagati akiwa na mdogo yake Kesari anaamua kumtembeza, kumpitisha katika chocho mbili tatu, na alimpeleka mpaka kwenye lile kasri ili kujua mazingira ya hapa na pale. Sasa katika tembea tembea zao ndani ya kasri walifika mpaka kwenye chumba ambacho baba yake na Kesari anaweka medali zake alizoshinda kwenye mchezo wa meleka. Na baada ya Kesari kufika kwenye chumba kile alifurahi sana kuonekana anashangilia baada ya kuona chumba kizima kikiwa kimejaa silver na goldi ya makombe na medali mbalimbali ambazo baba yake alishinda katika mchezo wa meleka. Na kuona vile aliingiwa na tamaa kubwa kuhakikisha kwamba na yeye ana siku moja atakuwa na medali kama hizo na kuiondoa jamii katika fikra tofauti ya kwamba msichana hawezi kufanya vitu ambavyo wanafanya wanaume. Lakini pia Yagati alimwambia kwamba iko sehemu ambayo baba ameiandalia pindi mimi nitakapokuwa mpiganaji mkubwa na kushinda medali na vikombe mbalimbali, basi ndipo nitakapohifadhi vitu vyangu pia. Maneno hayo yalimfanya Kesari kuzidi kuwa na shauku ya kuwa mpiganaji mkubwa na kuahidi kwamba atakuwa mpiganaji mkubwa zaidi na zaidi ili pia na yeye apate medali na makombe kama alivyofanya baba yake. Sasa upande wa pili wa ndugu yake na Hamad Sini akiwa na mke wake, tunaona jinsi wanavyopanga mipango ya kuiteketeza familia ya Mr. Hamad Sini, huku wakiwa wamejawa na wivu na chuki juu ya familia hiyo, juu ya mafanikio ya mzee Hamad. Hivyo jamaa anakula kiapo kuhakikisha kwamba anaitokomeza familia hii. Lakini jamaa anasema kwamba njia pekee ambayo ataweza kulifuta jina la Haman kwenye masikio ya watu wengi ni kuhakikisha kwamba anaanza na kijana ambaye ni Aga kushindwa katika mapigano yote yale ambayo atakayoshiriki. Hiyo ni mpango wa kwanza kuhakikisha kwamba jamaa anaiteketeza familia ya ndugu yake. Huu ni wivu wa ambao umemjaa Zuarani kuhakikisha kwamba anafikisha kile anachokitaka. Lakini pia nia kubwa ni kuhakikisha kwamba baba yake na Kesari anashindwa kulipa lile deni kubwa ambalo anadaiwa baada ya matatizo mengi kumkuta. Hiyo ndo mipango ya mdogo wake. Sasa jambo ambalo analifanya ni kusema kwamba atahakikisha Yagati anamtia ukilema ambao utakuwa ni wa muda mrefu sana. Hatimaye yeye atanunua hisa za lile kasiri na kulimiliki kama yeye. Sasa baada ya muda kupita, ikiwa ni majira ya usiku, Yagat alikutana na baba yake, na baada ya kukutana naye basi alipewa maelekezo juu ya siku inayofuata kwamba asubuhi na mapema amke kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini maelezo hayo yale Kesari aliyasikia na hivyo kuhakikisha kwamba yeye atajitega sehemu ambayo atayaona mazoezi yote kaka yake atakuwa anafanya pale ulingoni, ili basi na yeye ajifunze ili aweze kuwa mpiganaji kama ilivyo ndoto yake. Basi ni siku ya pili asubuhi na mapema, ikiwa muda wa mazoezi ukiwa umefika, huku Mr. Harmat Singh akiwa anamsikitiza sana Yagat kwamba anachotakiwa ni kufanya mazoezi ili misuli na mifupa yake kuwa mikakamavu, ili pindi anapokuwa ulingoni asimpe nafasi kabisa adui yake. Lakini kabla ya siku ya kesho asubuhi hajafika, tunamwona mdogo wake na Harmat Singh anazidi kutumia njama zake kuhakikisha kwamba tu anafelisha mipango ya ndugu yake. Basi usiku anaamua kwenda kuzikata zile kamba ambazo zinatarajiwa asubuhi kufanyiwa mazoezi na kupaka rangi, ili tu basi kuhakikisha kwamba pindi Yagat atakapopanda kwenye kamba zile basi anadondoka na kupata ukilema wa muda mrefu. Hiyo itakuwa ni tik namba moja ambayo atakuwa amefanikiwa kuhakikisha kwamba anaipoteza familia ya Harmat Singh na kuhakikisha kwamba lile kasri linakuwa mikononi mwake baada ya deni kubwa la Mr. Harmat kuongezeka na kushindwa kulilipa. Lakini basi Kesari alivyo mtoto mstaarabu na mwenye hekima, yeye aliingia magotini na kuhakikisha kwamba anamuomba Mungu wake juu ya ndoto aliyoiona, basi isije ikatokea na ikawa ni kweli, na kama ikiwa ni kweli basi itakuwa ni jambo la ajabu na atakuwa kaka yake amefeli sana kwa kiasi kikubwa. Basi hii ni kuambie tu ni Kulfi Online TV. Je, katika episodi inayofuata mambo yatakuwaje? Je, Yagati atafanikiwa katika mpambano anaoenda kufanya? Lakini baada ya kamba kukatwa na kupakwa rangi, je, akiitumia kwenye mazoezi atapata madhara gani? Vilipi ni lengo la Zuarani ambaye ni ndugu yake na Mr. Harmat Singh? Je, atafanikiwa kumwangusha ndugu yake na kupoteza ndoto zake juu ya watoto yake? Nikualike tu uwe nami katika wakati unaofuata ili kwenda kushuhudia ni nini kitakachotokea. Karibu uwe nami mwanzo hadi mwisho ndani ya Kesari Nandan.